Uongozi wa kituo cha kulelea watoto yatima Matyazo kilichopo hapa mkoani Kigoma umekipongeza Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kigoma Vijijini kwa kutembelea watoto yatima katika kituo hicho. Katika kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma Vijijini imetembelea kituo hicho na kutoa msaada, ambapo katibu wa jumuiya hiyo Astera Gervasi.
Mimi kama katibu wa Jumuiya ya Wazazi wa Wilaya ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunaona watoto ni wasafi, wamechangamka, wanapendeza, mmewafundisha maadili ya kuwakarimu wageni. Kiufupi mmeshirikiana na sisi vizuri. Kwa hiyo naomba niwapongeze na niwatoe hofu kuwa tuko pamoja na sisi. Msichoke, tunajua kulea watoto ni jukumu kubwa. Tumewakabidhi na tunawaamini, tunaamini hamtatuangusha. Pia leo ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tangu tarehe 5 1977. Jumuiya ya wazazi kama walivyotangulia kusema wengine, tumependelea tushiriki malezi kwa sababu sisi kazi yetu ni kulea watu wote katika jamii, watoto, vijana, wazee, yani wanawake, rika zote. Sisi ni walezi.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kigoma Vijijini Rashid Semindu.
Hakuna asiyefahamu kwamba hao wenzetu ambao wako hapa, wadogo zetu, wapo katika mazingira mazuri, kwa maana wanalelewa sasa hivi na dada zetu, lakini kihistoria yao wengine wamepoteza wazazi, wengine wazazi hawapo. Kwa hiyo niseme tu ni jambo ambalo niweze kuwatia moyo wale ambao wanatusaidia kutulelea dada zetu, kaka zetu, wadogo zetu, kwamba Mwenyezi Mungu awape baraka ili wadogo zetu hawa waweze kupata malezi mazuri zaidi kutoka mikononi mwao na wakue ili wapate elimu na hatimaye waje wawasaidie na wenzao kutokana na wao walikopitia. Kwa kweli usiofichika, Jumuiya ya Umoja wa Wazazi Wilaya ya Kigoma Vijijini nina kila sababu ya kuwapongeza kwa kuthamini na kutambua mchango wenu muupeleke kwenye kituo cha watoto yatima. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na hili ndio jambo jema, ndio jambo ambalo baraka zake hapa duniani na hata kesho huko kwa Mwenyezi Mungu. Si kwa dini ya Kikristo, si kwa dini ya Kiislamu. Wote tunatambua umuhimu wa kulea watoto. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko bega kwa bega kwenye kituo hichi cha kulea watoto yatima. Iwe mvua iwe jua, tutasimama nao pamoja kuhakikisha watoto hao wanaendelea kuwa katika malezi bora wakisimamiwa na viongozi wa kituo hichi.
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma Vijijini Joseph Nyambwe.
Tutaendelea kushirikiana na nyinyi kama katibu wetu alivyozungumza, katibu wa Chama cha Mapinduzi, na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Kwa niaba ya madiwani wote 22 wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma, tuko pamoja nanyi. Hapa tunawakilisha watatu, lakini wengine wote waliobaki huko 19 wametuma salamu zao na kusema kwamba tuko pamoja na tutaendelea kuwa na ushirikiano huu mpaka siku zijazo. Hawa watoto muwatunze vizuri, hatuwezi kuwa na cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu aliye mbinguni anaona yale mnayoyafanya, mtalipwa maradufu.
Isaac Nyajagu ni afisa ustawi wa jamii kituo cha afya na malezi ya watoto Matyazo, ambapo amekipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kutambua umuhimu wa kutembelea kituo hicho.
Kwa sasa kituo cha Bethel Children's Home Matyazo tuna watoto 44. Hao 44 ni wale ambao tunawatunza tunao kituoni. Lakini tuna watoto wengine ambao tunawahudumia wakiwa kwenye jamii zao. Wale ambao familia inakuwa na utayari wa kumlea au kumtunza mtoto nyumbani, basi wao wakishirikiana na serikali wanafuata utaratibu, wanaenda ofisi za ustawi wa jamii, wanapata barua. Wakishafika kwetu sisi tunawaunganisha na programu yetu tulionayo ya kuwahudumia watoto wakiwa mitaani. Sisi kama Bethel Children's Home Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa namna ambavyo anazidi kutuunganisha na baadhi ya mashirika tofauti tofauti katika kutusaidia. Hiki mlichokuja nacho tunakipokea kwa mikono miwili, lakini pia tunachokipokea zaidi ni ule ukarimu, mpaka kufikiria kusema kwa nini tusiende Matiazo. Hivi ni ukifika na kitu ndio, lakini ule moyo wa kuona kwamba sehemu fulani wanahitaji faraja ni kitu cha muhimu sana.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.